Uongozi wa shule za St. Marcos zilizopo Iwambi jijini Mbeya unatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha tano kwa mwaka wa masomo 2021. Shule ya St. Marcos inatoa masomo kwa combination za HKL, HGK na HGL. Shule ni ya bweni tu kwa wavulana na wasichana. Sifa za mwombaji: awe amehitimu kidato cha 4 na awe na krediti 3 na kuendelea. Shule za St. Marcos zinafanya vizuri sana kitaaluma. Masomo ya Pre-Form 5 kwa mwanafunzi wa kidato cha 5 yanaendelea shuleni St. Marcos. Nafasi zipo kwa kidato cha 5 na 6. Fomu za kujiunga na shule zinapatikana shuleni St. Marcos, au unaweza kupiga simu namba 0754691038 au 0758420531 na 0755211507. Karibu St. Marcos, quality education for the bright.
Siku ya leo kwenye mkutano mkuu maalum wa Chama cha Mapinduzi, kwa mara nyingine tena tunaenda kuweka historia ambayo imeshawekwa na nchi hii tangu tarehe 19 mwezi wa 3 ambapo aliapishwa Samia Suluhu Hassan kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa kwa wakati huu tunachokiona siku ya leo ndani ya Chama cha Mapinduzi, tunaenda kuweka historia kama taifa lilivyoweka historia, kwa maana ya kumchagua mwanamama Samia Suluhu Hassan kuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Huyu ni rais wa kwanza mwanamke kwa Tanzania, lakini pia mwenyekiti wa kwanza mwanamke ndani ya Chama cha Mapinduzi. Sasa ninachokiona mimi kwa baadaye ni kitu kikubwa sana, kwa maana ya kwamba tunaposema tunataka kufikia usawa wa asilimia 50 kwa 50 kwenye nafasi za uongozi, kwa sababu 50 kwa 50 huko nje sote tunafahamu wanawake tuko asilimia 51, wanaume wako 49. Lakini unaposema 50-50 ni kwenye nafasi za uongozi. Na sasa kwa sababu tumeshamuona rais mwanamke, tumeshamuona mwenyekiti wa CCM mwanamke, ni dhahiri ujumbe unaotumwa kule nje ni kwamba mtoto wa kike anaweza kuwa kiongozi wa aina yoyote chini ya jua. Kwa hiyo ametusaidia kuweka historia hiyo, na sisi kama mabinti, kama wasichana tunamwangalia yeye kama mtu aliyetutangulia, na inshallah tutafikia asilimia 50 kwa 50.
Majina yangu naitwa Mary Prisca Maundi, ni mbunge wa viti maalum mkoa wa Mbeya, lakini vile vile ni naibu waziri wa maji na pia ni mjumbe halali wa mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Siku ya leo ni siku tuna mkutano wetu maalum kwa lengo kuu la kumsimika mama yetu Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kuwa mwenyekiti wa taifa wa Chama cha Mapinduzi. Kipekee siku ya leo nimeendelea kuongezewa ari ya kufanya kazi kwa sababu ninaamini ndani ya nguvu ya Mama Samia. Ni kiongozi mahiri. Tukiacha kuongelea masuala ya kuwa mwanamke, mwanamke ni jinsia, mwanamke ni kama vile unavyosema mwanaume ni jinsia. Kwa hiyo tukiachana na masuala ya jinsia, namuongelea Mama Samia kama Samia. Mama Samia ni mtendaji wa siku nyingi, mwenye uzoefu, ni mbobezi, ni mwanamke ambaye anajiweza. Kwa hiyo tunatarajia mambo makubwa sana.
Kama mama, kama mwanamke, ili gurudumu tunaamini litasonga mbele, litakwenda vizuri vile ambavyo Watanzania tunategemea. Kwa hivyo niseme kwamba mkutano mkuu huu wa Chama cha Mapinduzi hakuna hata mashaka hata kidogo juu yake. Wote tuna furaha na yeye, tunaona pia wanachama wote wamefurahi, wanafurahia kuwa na rais ambaye ni mama, na mama ndo kila kitu.
Na kwa kweli mkutano wa leo kama unavyoona umesheheni na wananchi wanachama wamefurahi sana tena sana. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kwa kumpata Mheshimiwa Samia inaonyesha kabisa uimara wa chama chetu cha Mapinduzi. Mheshimiwa Samia ni mchapakazi. Kwa sisi ambao tulikuwa tunamfahamu, walikuwa wanafanya kazi sambamba sana na Mheshimiwa marehemu Dr. Magufuli. Na kama anavyosema mwenyewe, sasa hivi kazi inaendelea na ana timu nzuri, na kutokana na timu yake hii nina imani kuwa kazi yake itakuwa nzuri sana. Lakini kikubwa ninachokiona kwa haya mapokeo ya leo ya mkutano mkuu, Wanachama wa CCM kupitia huu mkutano mkuu wanaonyesha kabisa kuwa na imani sana na Mama Samia, na mimi namtakia kila laheri. Mwenyezi Mungu amsaidie katika kazi yake hii ya kulijenga taifa letu. Tunamtegemea sana, na kwa vile ni mama wa kwanza, mwanamke wa kwanza kuongoza Tanzania, kwa kweli hiyo ni heri kwa nchi yetu, ni mfano kwa mataifa mengine.
Na kama ilivyo ada ni kwamba anapokuwa rais ndiye anayekuwa mwenyekiti wa chama, na sasa kwa kuwa hayupo, rais aliyepo ambaye ni mama yetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan, kwa utamaduni na mila za Chama cha Mapinduzi ni dhahiri kwamba yeye lazima awe mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi. Na ni katika mabadiliko ya uongozi huu leo tunashuhudia kwamba taifa la Tanzania linaongozwa na mama, lakini taifa la Tanzania chama dola kinaongozwa na mama. Kwa ni mabadiliko makubwa katika mfumo wa uongozi wa nchi za Afrika na duniani kote kwa jumla.
Na kipi ambacho unapenda kuwaambia sasa Tanzania kwa mwongozo huu kwa mara ya kwanza kwa CCM ikiwa inaongozwa na mwanamke?
Napenda kuambia Watanzania kwamba wawe na imani na Mheshimiwa ndugu Samia Suluhu Hassan kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu kama unavyofahamu mataifa ya wenzetu ambayo yaliendelea siku nyingi, nafasi kubwa za kitaifa zinaongozwa na wanawake. Ukienda nchi za Scandinavian countries kama kuna nchi, hata ukienda jirani zetu tu hapa Rwanda, asilimia kubwa wanawake ndio wanaongoza kwa sababu mbalimbali. Kwanza ni waaminifu, ni watiifu, lakini pia ni wajasiri. Kwa hiyo ni watoe mashaka Watanzania kwamba wanawake, wanavyosema wanawake hawawezi hadi wakiwezeshwa, si kweli. Wanawake wanaweza, na tuwape nafasi kama hivi ambavyo wamepata nafasi ya kutuongoza, na hakika watatuongoza na kutufikisha salama twendako.
Na asante sana mheshimiwa.
Ya, mimi kwa jina naitwa Jacob Asanise Mwakasole, mwenyekiti wa CCM wa mkoa wa Mbeya. Mimi kama mwenyekiti wa chama wa mkoa wa Mbeya, kwanza ni mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa. Tumeanza na vikao vyetu kuanzia jana na leo tunaendelea na mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi na baadaye tunaendelea na halmashauri kuu ya taifa. Mimi nasema kabisa kwamba kweli katika historia ya Chama cha Mapinduzi ndio mara ya kwanza kwa mwanamama kushika nafasi ya mwenyekiti wa chama. Lakini mimi kwa kweli kama mwenyekiti, kwa sababu nimekaa kwa muda mrefu katika chama hiki na najua kabisa kwamba sasa ni baraka, kwa sababu wakati umefika. Wakati ulikuwa bado hujafika, lakini sasa hivi wakati umefika wa mwanamke kuwa mwenyekiti. Lakini tusimuone Mama Samia kwa mwanamama. Mama huyu ni mtendaji mzuri, mama ana uzoefu na ni mkarimu na ni mama mwenye hekima na ana msimamo. Nina imani kwamba anaweza kusimamia chama hiki vizuri sana. Kikubwa ni kwamba chama tumuunge mkono ili atekeleze majukumu ya chama pamoja na serikali.
Mimi naitwa Dor Mohamed Isa, ni mstahiki meya wa jiji la Mbeya. Nimekuja kwenye mkutano huu kama mzee wa chama kutoka Mbeya, lakini mkutano ni mzuri, mkutano umeandaliwa vizuri. Kama tunavyojua chama chetu, Chama cha Mapinduzi, huwa hakikosei kitu, na niwashukuru sana Chama cha Mapinduzi kutuletea jina la Mama Samia ambaye ni mgombea pekee kwenye nafasi ya mwenyekiti wa chama taifa, na ninaamini kwamba Mama Samia Suluhu Hassan atapita kwa kishindo, kwa sababu mkutano wote unamtaja yeye, mkutano wote unatarajia una matumaini makubwa kutoka kwake. Kwa hiyo naamini kwamba nafasi ya mama katika uongozi ni kubwa, na ndio atakayekuwa mwenyekiti wetu wa chama cha taifa, atakuwa mwenyekiti wetu wa chama cha CCM kwa kipindi cha miaka 5. Nashukuru, asante sana.
Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumefika Dodoma salama salimini, lakini pia kama unavyoona wajumbe wote wako ndani kwa lengo moja tu la kutumiza wajibu na kanuni za kupiga kura kwa kumchagua mwenyekiti wetu wa CCM Taifa Mama Samia Suluhu Hassan. Na sisi kama wajumbe wa mkoa wa Mbeya na kwa niaba ya vijana wa mkoa wa Mbeya, kura yao hii itakuwa halali na mkoa wa Mbeya utakuwa halali. Lengo ni kumuunga mama yetu huyu awe mwenyekiti ili aweze kufanya kazi sasa vizuri zaidi, kushirikiana na chama kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi 2020 2025 ili kuwatoa Watanzania kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwa lengo kuu la mkutano wetu mkuu kama vijana, kuhakikisha kwamba tunapigia kura za ndio kwa rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu kuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa.
Naitwa Francis Leonard Mtega, ni mbunge jimbo la Mbarali, lakini pia ni mjumbe wa mkutano mkuu wa taifa. Tumekuja hapa kuthibitisha Mheshimiwa Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Kwa kweli mkutano unaenda vizuri, wajumbe wote wamechangamka, mikoa yote wako vizuri na wanampenda sana rais wetu ili kazi iendelee.
Ni kwa mara ya kwanza tangu Tanganyika anapata uhuru, lakini baadaye Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Chama cha Mapinduzi kwenye nafasi ya mwenyekiti kuongozwa na mwanamke. Hili unalitazama ama unaionaje Tanzania ijayo katika kipindi hiki?
Kwa kweli ni jambo la furaha na ni jambo la pekee sana kwamba sasa hivi Tanzania tumepiga hatua kubwa hasa kwa usawa wa jinsia, na kumbuke kwamba awamu iliyopita huyu alikuwa makamu wa rais, sasa kuwa rais ni jambo zuri zaidi. Wananchi wamelipokea kwa mikono miwili, wanafurahia sana na ni mfano mzuri kwa nchi za Kiafrika na dunia kwamba sasa hivi nguvu kubwa tuweke usawa wa jinsia. Tanzania ni mfano mzuri sana.